Na ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa, mtazamaji wa Azam TV, katika Kipyenga cha Mwisho. Ni eneo ambalo unakwenda kujikumbusha elimu hii ya sheria 17 za soka kwa wale wanafunzi ambao wanataraji kuwa waamuzi baadaye kama nilivyo mimi. Ni wakati mzuri sana huu kwenda kujifunza na kujikumbusha baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yanajitokeza katika maeneo mbalimbali juu ya michezo mbalimbali ambayo inachezeshwa. Lakini kwa wale waamuzi ambao tayari wamekwisha staafu kama mwenzangu Osman Kazi, basi watakuwa wanajaribu kupitia ama kufanya review ya yale matukio ambayo yamejitokeza na kupata burudani nzuri sana kupitia sheria 17 za soka. Mimi ni Omari Katanga, nitakuwa hapa na mwamuzi mstaafu wa FIFA Osman Kazi, VAR ya Bongo, ambaye yeye ndiye mtaalam katika kupitia ama katika mapitio haya ya sheria 17, ndiye anaweka utaalamu wake na tunakwenda kujifunza kwa pamoja. Ni muda mzuri wa kwenda kuyaangalia yote ambayo tunayo, matukio mengi ambayo tumeyaandaa hapa kwa ajili yako. Tutakwenda kuangalia tukio moja baada ya jingine. Osman Kazi, mambo vipi?
Alhamdulillah, vipi hali yako Omar Katanga?
Uko vizuri? Uko sawa?
Alhamdulillah.
Mpya?
Mpya kipindi cha leo,
Ndio.
makusudio ya kipindi cha leo, alhamdulillah, nimeona kuna mabadiliko makubwa sana katika uchezeshaji.
Weka nukta. Tutarejea tena baada ya muda si mrefu. Kwanza ni mapumziko, alafu tukirudi hapa tutaanza kuangalia tukio moja baada ya jingine. Naam, sasa karibu tena baada ya mapumziko, tunaanza sasa kwenda kuangalia tukio moja baada ya jingine, na nikupeleke uwanjani moja kwa moja tu tukaangalia haya matukio tuliokuwa nayo. Osman Kazi, wakati unaanza kuzungumza ukasema kila kitu kiko barabara kabisa, hakuna shida, bam bam, hakuna mbambamba, miaka 10 daima dam dam, si ndio manake eh?
Bam bam, hakuna mbambamba, hakuna mbambamba, hakuna mbambamba.
Matukio tunayo mengi sana leo, na nimeona umeanza na hili la mechi ya Singida Big Stars dhidi ya Azam FC.
Of course, of course.
Nipe sababu moja tu ya kuanza na tukio hili.
Katika nusu ya kwanza nimesema kwamba kipindi cha leo kime target zaidi, kimelenga zaidi katika aidha kuwapongeza au kutoa elimu kwa wasiojua, kuwapongeza au kuongeza elimu kwa wasiojua.
Wasiojua.
Na hii ni mahususi kuchukua tukio hili la kwanza ya mechi ya Singida Big Stars dhidi ya Azam Football Club. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo ilivuta hisia kubwa kwenye ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2022-23, na ni mechi ambayo imepatikana goli moja tu, na aina ya goli iliyopatikana imekuwa ni gumzo.
Ndio. 223. Moja.
Kwa hiyo nikaona iwe ni moja kati ya mechi ambayo tutaigusia. Tunayo matukio kadha wa kadha ya offside, madai ya penalty claim kwenye mechi ya Geita, foul zinazochezwa na magolkipa ambayo yanatakiwa yaadhibiwe, offside nzuri ambazo zimekuwa zikikamatwa na ambayo watu walidhani ni offside lakini hazikuwa offside.
Hazikuwa offside.
Yeah. Kwa hiyo Kagere kukataliwa magoli mawili dhidi ya Azam Football Club. Tutakuja kuangalia, je, assistant referee namba 1 Simon, je, alikuwa sawa? Offside ya Mayele kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting na matukio mengine ambayo yatakuja nusu ya pili. Sasa kwa kwanza naomba tuanze kuangalia tukio hili hapa la Dube ambaye alidaiwa kuwa ameotea. Sawa. Hii kama sio kuhukumiwa offside, ni dhahiri kabisa Prince Dube alikuwa anasawazisha, kwa sababu mpira uliopigwa na goalkeeper wa Singida ulimgonga Dube, goalkeeper akiwa ameshapanda juu, Dube akawa amebaki anaelekea kwenye goli. Sasa jinsi ya kutaka kuangalia kwamba kweli hapa Dube alikuwa offside au not, ndio kitu ambacho tunakuja kukitizama hapa.
Ama la.
Hapa ukija kuangalia pasi hiyo ambayo imetoka, sawa. Hatuna engo ambayo inatosheleza kwamba kweli alikuwa ameotea au hajaotea. Lakini ukija kwenye engo hii hapa, sorry, hii nayo haijatupa maelekezo sahihi kwamba je, alikuwa ameotea au hajaotea.
Ama la.
But hapa kuna somo mimi naipata kidogo tu hapa. Wakati mpira unatoka mguuni kwa Kenneth Muguna, sawa, unaona huku pembeni pembeni kabisa hapa utamwona Prince Dube pamoja na defender wa Singida Big Stars, sawa.
Singida.
Sasa chini ya huyu defender ukiangalia kulia kwake utaona kuna mchezaji mwingine wa Singida Big Stars yupo kule, kwa maana ya upande wa karibu na assistant referee, au sivyo?
Ndio.
Hii picha hii inatosha kututhibitishia kwamba Prince Dube katika eneo aliyoko hapo alikuwa hajaotea, sawa.
Ndio.
Hatumuoni mzima akiwa ameenda kule, lakini ukitizama kwa umakini kwenye mduara, hiyo lens tuliyoiweka hapa, angalia kulia kwa Dube, karibu yake kuna defender wa kwanza, halafu kwa mbali kuna defender wa pili ambaye yule ndio alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli.
Ndio. Defender mwingine.
Lakini offside imekuwa ni tatizo kubwa kwenye kuhukumiwa, na ni kukosekana kwa umakini wa assistant referee ndio inapeleka. Lakini in reality ukiangalia hii tukio unaona kabisa kwamba Prince Dube wakati mpira unatoka mguuni kwa Muguna hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana ilipeleka Azam na Prince Dube kuweza kukosa fursa hii kutokana na makosa ya assistant referee. Hii haikustahili kuwa offside.
Offside.
Yeah.
Na mimi nataka nikubaliane na wewe kwa sababu moja.
Ndio
Pamoja na kwamba hatujapata picha ambayo iko clear kabisa ya mstari ambayo inaonyesha kwamba hapa palikuwa ni offside.
inaonyesha wazi kabisa ya. Ndio,
Nilikuwa najaribu kuangalia wakati mpira unatoka mguuni, jinsi ambavyo wachezaji wa Singida Big Stars wanavyorudi kuufuata mpira na eneo ambalo Dube alikuwa amesimama
ndio, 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 ndio alipoanza kukimbia ya.
alipoanza kukimbia wakati mpira unapigwa, namaanisha ilionekana kabisa kabisa kwamba alikuwa yuko sehemu ambayo ni salama. Kwa mimi macho yangu nimeona kwanza kuna golikipa nyuma, halafu kuna mchezaji mwingine wa Singida ambaye tayari alishamzidi Dube.
Okay, ndio naomba niiweke tena hiyo picha ili
Kwa hivyo alionekana tayari ameshamzidi Dube, na katika offside tunaambiwa kwanza kuwepo kwenye eneo la kuotea sio dhambi, lakini ili ihukumiwe offside maana yake ni lazima kukosekane mtu wa pili katika eneo la timu pinzani ambapo mpira unaelekea, sivyo?
hapo ndio sawa sawa,
Lakini hii kwa macho yangu nilivyoona, na bahati nzuri hii mechi nilikuwa naitazama,
ndio, ndio.
najiridhisha leo, najiridhisha mapema sana, najiridhisha kabisa kwamba kulikuwa tayari kuna watu wawili nyuma katika timu ambayo mpira unaelekea.
Kwa wewe mtazamaji wetu, ukitizama hii picha iliyopo inayowekwa hapo kwenye wide, angalia kulia kwa Prince Dube kuna mchezaji mmoja wa Singida Big Stars, lakini kulia kwake kuna mchezaji mwingine wa Big Stars ambaye anaonekana yuko upande wa chini. Kwa hiyo inatosha kabisa kututhibitishia kwamba wakati Mpira unatoka mguuni kwa Kenneth Muguna. Prince Dube hakuwa offside.
Hebu irudishe nyuma kidogo, kuna kitu hapo nimalizie kwa jinsi ambavyo jicho langu limeona. Nataka nimtazame mwamuzi msaidizi line 2.
Okay.
Nimuone line 2 kidogo. Tumuone line 2. Kidogo tena.
Unataka nipeleke mbele au nirudishe nyuma?
Hivyo hivyo unavyofanya ni sawa.
Sawa, hapa tunaenda kumpoteza sasa,
Basi, basi. Nimejiridhisha tayari. Tayari.
kwamba
Haikuwa offside. Haikuwa.
kutokana na position ya assistant.
Kabisa na haikuwa offside.
Kaka, umeanza kuiva, umeanza kuiva
Kwa macho na elimu nayoipata kupitia hizi sheria 17.
kabisa.
Sitaki kuwa mbishi kwenye hili bwana.
Of course, yeah.
Sitaki kuwa mbishi.
Anyway, ni bahati kwa Singida Big Stars katika hili. Okay, tunakuja upande wa mechi ya Geita Gold na Coastal Union. Mechi ya tatu ambayo Geita Gold wamekuwa wakicheza bila washabiki. Sawa.
Kwa nini?
Nadhani kuna adhabu ilitolewa na TFF kwamba wamecheza mechi tatu bila kuwa na washabiki.
Sikumakinika.
Okay. Haya. Free kick imepigwa kuelekea kwenye lango la Coastal Union. Halafu mpira ukadaiwa, huo mpira unakuja hapo, ameucheza kwa mguu kwanza, alafu kwenye kupanda umegonga mkononi. Sina shaka na hilo kwamba mpira umemgonga mkononi, lakini Omari Katanga, bila shaka utakuwa unakumbuka kipengele cha handball kinachotuelekeza kwamba mpira uliotoka kuchezwa na mguu ukikugonga mkononi, hukumu yake inakuwa nini?
Uliotoka kuchezwa na mguu
Mguu umetoka kucheza alafu ule mpira ukakatika ukaja ukagonga mkononi, hukumu yake?
ukapanda ukakugusa mkononi. Nakumbuka, kama nakumbuka vizuri, wiki iliyopita tu tulitoka kuzungumzia hili swala.
Ndio.
Ni kama nachokumbuka, kama nakumbuka vizuri, haiwezi kuwa adhabu. Kama nakumbuka vizuri, haiwezi kuwa adhabu.
Unakumbuka vizuri kabisa.
Tofauti na kama mpira unakuja moja kwa moja, unakuja unamgusa kwenye mkono,
Exactly.
inahukumiwa.
Kwa nini inakuwa sio adhabu? Kweli mpira umemgonga mchezaji wa Coast mkononi, but kumbuka huu mpira alianza kucheza kwa mguu kwanza, ukakatika, ukaenda chini, sawa, alafu kwenye kupanda ndio unamgonga mkononi. Wachezaji wa Geita wanadai penalty, but no, this is not a penalty kwa sababu mpira uliogonga mkononi umetoka kuchezwa mguuni, ndio ukadunda chini, kisha unakuja mkononi. Ina maana ulipoteza mwelekeo wake halisi wa mwanzo baada ya kuwa umecheza.
Ulipokuwa unaelekea.
Yeah.
Hebu ifafanue vizuri hii tena kwa mara nyingine.
Ipo hivi kwamba tunasema handball inatakiwa kuwa ni kusudio either la kizembe au makusudi. Mtu hakuwa makini katika kuweka mikono yake, na mpira uliopigwa na mpinzani au hata mwenzake ukaja ukakugonga moja kwa moja mkononi, lakini mpira huo huo ukatoka sehemu yoyote mwingine wa mwili, labda umecheza kwa kichwa ukagonga mkononi, kifua, tumbo, ukaenda mkononi, mguuni, ukaja mkononi, hiyo haihukumiwi kwamba ni handball kwa sababu initial shot haikwenda moja kwa moja mkononi. Ulianza kwenda kwenye sehemu ambayo hazijawa restricted kuchezwa, mpira ule kuweza kuchezwa.
Sasa hapa litakuja swali.
Karibu.
Kuna wakati mwingine wachezaji wanatumia ujanja, eh?
Ndio.
Wanapokuwa katika harakati za kutafuta goli, wako ndani ya 18 ya timu pinzani, wanashambulia penalty area.
Ndio. Penalty area. Wako ndani ya penalty area.
Nafanya utaratibu wa kuja kukugusisha mpira mkononi wewe, kama ni beki, kama ni nani.
It is very,
Najaribu, yani nafanya navyofanya, nabetua mpira ili uje ukugonge mkononi, na tunaona waamuzi wanafunika penalty.
yeah, mkononi. Katika moja ya vipengele vya handball inasema kwamba tunatizama distance kutoka sehemu mpira ulipochezwa mpaka kwenye mkono wako. Sasa Omar, rudi kidogo nyuma hapo ulipo, sawa? Hebu tanua mkono. Mimi ni hata nikisema nikugusishe, kuna huu muda we tayari unaona, unakuja mkono, utaondoa mkono, lakini njoo mbele, kuna distance hapa.
Kwa sababu ni parefu kidogo.
Haya, njoo karibu hapa
Tukiwa karibu hivi
hapa, au sio? Hapa mimi nataka kushikisha, utataka upeleke juu au nini? Sasa hii distance ndio itayosababisha tusitoe hiyo penalty, kwamba ilikuwa distance ya karibu na wewe umefanya kitendo cha makusudi cha kutaka kumshikisha huyu mtu, sawa. Kuna hiyo kitu tunatakiwa kudetermine the distance of wakati mpira ulipochezwa kwa mguu hadi kwenda kwenye mkono.
Kulikuwa na umbali gani?
Yes, au mpira umekuja kwa juu alafu hii hapa kwa haraka, mimi nafanyaje? Kuna reaction nitataka kufanya, au sio? Lakini distance
Kwa hiyo huwa mnaamua kwa kuangalia hiyo.
ina support. Yes, distance you have to consider distance.
Aha.
Nenda kasome kwenye nani, sheria namba 12, handling the ball, imeeleza vitu vya kuzingatia. Sawa, nenda kwenye kitabu cha IFAB Laws of the Game 2022 2023, sheria namba 12, utaiona handling the ball, utaona hivi vielezo viko pale, havitoki kichwani hivi moja kwa moja,
Viko wazi. Kwa sababu tutakuwa tunaendelea kuwasaidia watazamaji wetu, tutakuwa tunawaletea sheria kama hizi ambazo kidogo zinaleta shida.
ya tuwe tunawaletea bila shaka.
Naam.
Haya, tukio la tatu tunakuja kwenye mechi kati ya Young Africans na Ruvu Shooting. Sawa. Hii ni somo. Hii ni somo.
Ni somo.
Mpira uliopigwa uliochezwa kwa kichwa na defender wa Ruvu Shooting, goalkeeper wake anataka kwenda kucheza. Kwenye kucheza anagongana na Musonda, Kennedy Musonda.
Kennedy.
Sawa. Mpira unabadilisha direction, unaenda kwa Fiston Mayele.
Mayele.
Sawa. Sasa hapa somo unayotaka kutoa ni kitu kimoja, kwamba kuna scenario tunaona kwamba goalkeeper akiguswa kidogo kwenye eneo la penalty, au sio? Waamuzi huwa wanakimbiliaga kwenda kutoa foul, lakini hapa utamwona mwamuzi wa mchezo huu kutoka Tanga ameacha huo mpira uchezwe, yuko in the very right area ya kuweza kuhukumu.
Ndio. Na yuko karibu pale. Sawa sawa.
Sawa, anaona scenario vizuri kwamba goalkeeper ameenda kucheza mpira, ameshindwa kucheza mpira. Sawa, akadondoka chini, hakugongwa, wamegongana.
Akagongwa pale. Wamegongana sawa.
Sawa, wamegongana hawa. Unaona mpira huo umerudishwa. Nani Musonda alifanyikiwa kucheza ule mpira, alafu ndio goalkeeper anagongana na Kennedy Musonda. Umeona kaucheza kabisa kwenda kwa Fiston Mayele.
Ndio.
Bahati mbaya Fisto mguu wa kusimamia akashindwa ku convert kwa goli. Sasa hii ni mfano mzuri wa mwamuzi katika kuhukumu foul, kwamba hakutoa foul because there was no foul. Kilichotokea ni gongana kati ya striker na goalkeeper, na striker amefanyikiwa kucheza ule mpira, hakuhukumu foul.
Mgongano.
Sawa, kaucheza mpira, kaucheza mpira.
Lakini kanyanyua mguu Musonda.
Sawa.
Angalia hapo.
Intention of Musonda was, angalia, intention yake ilikuwa ni kaucheza, hakucheza, kahatarisha usalama wa goalkeeper kwa eneo alionyanyua mguu?
Kucheza mpira. Ameucheza. Kitendo hicho ndio tuambie, kitendo hicho cha kunyanyua mguu.
Hapana, hajaunyanyua kupeleka kwenye danger zone. Kunyanyua mguu Mpaka eneo ya kiuno mpira mpaka hapa mimi naweza nikacheza, lakini nikishapandisha juu zaidi ya kitovu kuja huku juu, sasa na hatarisha usalama wa mpinzani wangu. Kwa hiyo ameruka akaucheza vizuri, very very cleanly.
Na ameugusa ndio.
So yeah, ameucheza pia, hakuwa na intention ya
Ameucheza. Fanya faulo.
yeah.
Yeah.
So humhukumu 100%, yes.
Kwa hiyo pale mwamuzi yuko sahihi kabisa, hakutoa faulo.
Safi kabisa. Nakuja hapa kwa Mayele. A very good decision by the assistant referee. Musonda alikuwa offside? Je, was Musonda offside wakati mpira unapigwa?
Ndio.
Musonda is not offside.
Musonda ni huyu, sio? Ah, Musonda ni huyu hapa.
Sawa. Kuna mchezaji yuko kwenye offside zone, Mayele yuko kwenye offside zone, au sivyo? Mpira ulivyopigwa, mpira huo ulivyopigwa, Musonda huyo amepita. Lakini ukiangalia sasa mbali kule, kule mbali kule kwa assistant referee, angalia vizuri, cross hii imepigwa, mpira unakuja, unakuja, goalkeeper anaenda kucheza, Mayele anashindwa kucheza ule mpira. Hata kabla mpira haujamfikia Kennedy Musonda, assistant referee alikuwa ameshanyanyua
Kibendera chake.
bendera kuonyesha kwamba kuna mchezaji ameotea. Kwa hiyo kilichohukumiwa hapa ni Fiston Mayele kunufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Ndio.
Sawa kaka?
Ndio.
And hichi ndicho tunachosema kwamba interfering with play. Alionyesha nia ya kutaka kucheza, dhamira ya kwamba aucheze huo mpira.
Dhamira yake ya kucheza mpira
Kwa hiyo alitaka, kwa hiyo hata ingekuwa Kennedy Musonda angefanyikiwa kufunga hii goli ingekataliwa kwa sababu Fiston Mayele was
weka nyavuni. Amehusika. Amehusika.
offside. Alikuwa kwenye nafasi ya kuotea na alijishirikisha.
Shughulisha, naam, kabisa.
Sawa kaka?
Ni offside clear.
Excellent decision.
Wala haina shida.
Ndio maana leo nasema leo tunatoa kwamba wapi mwamuzi anatakiwa ahukumu vipi.
Offside clear. Elimu. Na kabla hujaendelea na tukio jingine, maana dakika zilizobakia ni 3, tunaweza tukamaliza dakika tukio moja kwa dakika 3.
Aha. Yes. Naomba tuhame, twenzetu nani? Twenzetu Dodoma.
Sawa.
Mechi kati ya Dodoma Jiji na Simba. Sawa. Tazama hii foul. Look at this foul. Dakika ya 30 ya mchezo. Tatu Malogo.
Tatu Malogo.
Sawa? Mwanadada kutoka mkoani Tanga. Anaenda anadili hapo na Kennedy Juma. Sawa?
Ndio.
Anaenda kumwonyesha Kennedy Juma kadi ya manjano. Binafsi nitasema kitu moja. Kennedy Juma, Simba walikuwa na bahati sana kwa Tatu Malogo kutoa kadi ya manjano. Hii ni incident moja ambayo kunahitaji umakini mkubwa sana. Sawa, tuende hapo. Yuko wapi original shot? I mean replay hii hapa. Wakati mpira umechezwa kichwa. Sawa. Wakati mpira unachezwa kichwa, unaona kuna heka heka ya mchezaji aliyeruka juu kucheza mpira. Hebu ngoja tuangalie original shot, itatusaidia zaidi. Umeona kitu kilichotokea hapo? Mohamed Ouattara wakati anaenda kucheza mpira juu, kwanza Collins Opare kama sikosei, huyu Collins Opare ndo mshambuliaji.
Yeah.
Kuna kitu alikuwa anakifanya hapa.
Sawa, alimpa kimwili fulani. Lakini tatu alicho apply hapa nini? Football is a game of contacts. Sawa, hutakiwi kuwa sleki sleki.
Mnagongana gongana.
Tumeona kwenye kombe la dunia kuwepo na collision kweli.
Ndio.
Nyie watu mnafanya mazoezi, mna nguvu, au sivyo? Unapowania mpira jikaze, au sivyo?
Usiingie tu.
Sio mchezo wa lele mama huu, au sivyo?
Sio rede.
Sio rede hii, au sivyo? Kwa hiyo Mohamed Ouattara wakati anaruka juu kucheza ule mpira, Collins Opare alimbana kidogo tu ule mpira, Ouattara akapeleka kwa kupiga kichwa.
Akakupiga kichwa.
Sasa wakati Materema anakimbilia huo mpira, Kennedy hapa amefanyaje?
Akala zote.
Amemvuta kidogo tu. Hapo ni mkono ndio umehusika. Angalia mkono huo amemvuta. Sawa.
Na mguu umehusika.
Tutaangalia nani? Tutaangalia nani ya nusu ya pili.
Baadaye. Sawa.
Sawa, eh? Kwenye replay kama kweli alimtegea mguu, tutaangalia vizuri hiyo.
Sawa. Mguu umehusika. Mguu wake wa kushoto Kennedy.
Ngoja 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 tukimbize kidogo, kwa sababu hapa kina Erasto, Mohamed Hussein, wote wanajaribu kumdefend mchezaji mwenzao. Haya, hii hapa sawa, twende. Anakwenda hapo bwana, kweli mguu wa kushoto, yes.
Mguu wa kushoto umetumika.
Kwa maana hiyo intention ya Kennedy haikuwa tena kwenye kucheza mpira.
Ndio.
Sasa hapa ikaja swali, kwa nini haikuwa kadi nyekundu? Sawa, haikuwa kadi nyekundu kwa sababu moja tu. Mbele ya Kennedy Juma yuko Mohamed Hussein, sawa, na nani Materema yupo nyuma, so hii bado hatumpi a clear goal scoring opportunity.
Ndio.
It's not a DOGSO, denying opponent goal scoring opportunity, kwa sababu bado kulikuwa na mtu mwingine ambaye, lakini kwa mwamuzi ambaye anaona kwa muona, unajua miono yetu ina tofautiana, au sivyo?
Mtu mbele. Tofautiana. Ndio.
Hii Kennedy angeweza kuonyesha kadi nyekundu, angeweza kuonyesha kadi nyekundu kutokana na maono, labda speed ya Materema, speed yake je, ilikuwa kubwa kiasi gani kwenye kufuata huu mpira? Ngoja tuangalie. Okay, twende angalia. Unaona speed anayoondoka nayo, speed ilikuwa ni kubwa, asingetegewa, ina maana alikuwa anaingia ndani ya penalty area, sawa na yes, alikuwa anamiliki yeye.
Na alikuwa anaweza kufunga kwa sababu mpira alikuwa anamiliki yeye mwenyewe. Naam.
Kwa hiyo Mohamed Hussein sana sana hapa kitu ambacho angeweza kufanya labda ni kuslide, kutaka kucheza mpira na intention ya nani hii ya Kennedy Juma hapa. Okay, foul imechezwa nani hii, imechezwa mbali kidogo ya hapa ndipo bado hapa foul imeshachezwa hapo, hapa ndipo no, sio hapa.
Mbali na eneo la penalty.
Foul imechezwa wapi? Hapa ndio foul ilipoanza. Kwa hiyo haikuwa hata kwenye penalty arc. Kwa hiyo hiyo distance ndio imekuwa manufaa.
Na alikuwa na uwezo wa kwenda kufunga, maana alikuwa anaangalia goli na mpira anaumiliki yeye mwenyewe.
Ingia. Yes. Kabisa. Kwa hiyo nimesema hivi, kwa mwamuzi mwenye muono mkali kadi nyekundu hapa ingetoka.
Ni sahihi.
Lakini kwa Tatu Malogo, mwanadada, roho za kina dada na kina mama tunajua kuna kuwepo na kahuruma fulani, ndio imekuwa.
Labda kwa sababu alikuwa mbali kidogo.
Assistant referee angeweza kumsaidia Mohamed Mkono, assistant referee, lakini nadhani hawakuona umuhimu wa kutoa kadi nyekundu hapa.
Lakini ilistahili kadi nyekundu.
Nimesema hivi, waamuzi tuna tofautiana, sawa. Mimi kutoa kadi nyekundu hapa sioni shida, kwa sababu ningeangalia speed ambayo nani anakwenda nayo Materema, uwezo wake wa kuweza kucheza ule mpira, au sivyo, na kitendo alichokifanya Kennedy Juma.
Kennedy.
Lakini ningeipa nani second thinking kwamba je, Mohamed Hussein bado Mohamed Hussein Kwa hapa nje asingeweza kufanya chochote. Kama angeweza kufanya kitu, angeweza kufanya ndani ya penalty area. Na angeweza kucheza mpira au angecheza foul iwe penalty. Au sivyo? So either way unapima uzito kwa physically mimi kuwa ndani ya uwanja. Tatu, yeye distance yake kwa mbali because yeah, naomba tukubaliane kwa kusema kwamba maamuzi aliyotoa Tatu kwa muono wake yupo sahihi, lakini sishangae hata kadi nyekundu ingeweza kutolewa.
Niko sahihi. Haya ni kipyenga cha mwisho, bado unaendelea kukifuatilia hapa, na unafahamu kabisa kwamba hii ni darasa huru ambalo linakuletea uchambuzi huu wa sheria 17 za soka. Mimi ni Omari Katanga, mwenzangu ni Osman Kazi. Mapumziko mafupi, utarejea tena hapa kuja kuangalia ngwe nyingine iliyosalia. Naam, na sasa tunarejea tena katika kipyenga cha mwisho, tuendelee kuangalia matukio mbalimbali ambayo tumeandaa hapa kwa ajili yako kama ilivyo kawaida. Sasa tuelekee tena uwanjani kuangalia yale ambayo matukio yamesalia. Kazi, tunakuja kuangalia tukio jingine.
Uwanja unaitwaje hivi?
Uwanja unaitwa Liti.
Liti.
Liti. Historia huu uwanja
Okay. Naam.
hiyo Liti ni bibi mmoja hivi wa Singida alikuwa anaitwa Liti, ambaye yeye alipata sifa kubwa sana ya kupigana na Wajerumani.
Okay. Mwamba huyo. Huyo mwamba huyo.
Mwanamama huyo, na alitumia silaha ya nyuki
Mwamba. Nyuki tu.
kuwafukuza Wajerumani. Nyuki Wajerumani wakachimba Liti, wakaipa heshima huu uwanja ambao zamani ulikuwa unaitwa Namfua.
Chui. Huyo mwamba huyo. Yes.
Sasa umekuwa Liti. Historia yake nzuri sana.
Nikunong'oneze kitu.
Ninong'oneze kaka,
Twende tukatembee kidogo Singida. Singidani.
na nikuongezee jambo kidogo, tutafanyia kipyenga kule kule.
Tufanye hivyo.
Sawa, tuseme inshallah.
Insha Allah. Haya.
Singida Big Stars dhidi ya Azam
Okay. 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 Here we go. Umeona ile clip niliyokuja nayo ya Kennedy Musonda na goalkeeper, alafu umeiona hii.
ya mwanzo ile, na golikipa. Nimeiona ndio,
Mimi mchokozi kaka. Lazima ukubali kwamba Kazi wewe kweli mchokozi.
na ndio unajaribu kuoanisha mambo.
Umeona? Yes. Unaona hiyo? Goalkeeper kwenye penalty area analindwa once akisha umiliki ule mpira kwa mikono yake miwili, na tunamlinda kwa kipindi kisichozidi sekunde 6.
6.
Sekunde ngapi jamani? 6. Ndani ya sekunde 6 ule mpira unatakiwa awe ameuachia kutoka kwenye mkono wake. Sasa mpira mrefu unaopigwa na Akaminko kuelekea kwenye lango la hapa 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 hapa. Kaka, mimi mchokozi sana mimi. Mimi mchokozi sana mimi. Huu mpira kwanza, nani aliyekuwa anamwona mwenzake kati ya Mbombo na Benjamin Haule? Nani alikuwa anamwona mwenzake?
Benedict
Benedict Haule
ni
alikuwa anamwona Mbombo. Je, Mbombo alikuwa anamwona Benedict?
kwa picha inavyoonekana hakuwa anamuona.
Hakuwa akimwona. Intention ya Mbombo ilikuwa ni nini? Angalia tangu mpira unavyokuja, ni kucheza mpira.
Ni kucheza mpira kwa kichwa.
Hakuwa na time na goalkeeper, kama vile Kennedy Musonda hakuwa na time na goalkeeper wa Ruvu Shooting.
Golikipa. Golikipa.
Mbombo hakuwa na time na goalkeeper, akafanyikiwa kucheza ule mpira.
Ni kweli.
Na je, Benedict aliumiliki mpira? Aliudaka huo mpira?
Hakuudaka.
Hakuudaka huo mpira.
Ndio.
Kwa hiyo uliishiwa kuchezwa na Mbombo. Then Mbombo akaenda kuwahi ule mpira. Sawa? Je, swali. Unajua ukitaka kutoa maelezo unauliza swali. Mbombo alimchezea fauli yote Benedict?
Jibu hapana.
Hakuna fauli aliyomchezea.
Naam.
Alifanyikiwa kuumiliki mpira? Alifanyikiwa kuwin mpira?
Aliucheza.
Aliucheza mpira. Benedict alifanyikiwa kucheza ule mpira?
Na yeye pia alihusika, aliucheza pia.
Aliugusa, lakini hakuumiliki.
Baada ya kuguswa na ndio.
Na tunasema kwamba goalkeeper kazi yake ni kuzuia, sio lazima audake, anaweza akaucheza. But hapa aliyeweza kuwin ule mpira alikuwa ni Mbombo.
Idris Mbombo, naam.
Benedict alichelewa kwenda kufika kucheza ule mpira.
Ndio.
Kwa maana hiyo hapa mwamuzi alitakiwa, Akamba alitakiwa, yes, this is the best picture, best shot.
Shot.
Hii hapa, angalia vizuri.
Tena kama kipa hakugusa mpira, tujiridhishe. Hakuugusa kabisa. Hakufanikiwa kuugusa.
Bwana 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 bwana, hapa bwana Akamba tumekupata.
Hapo kabisa.
Kipa hakuugusa huo mpira kabisa kabisa, hakuugusa na alichelewa. Mpira umeenda kwa Mbombo,
Na alivyoona anazidiwa kipa akanyanyuka akawa
anaanza kwenda chini.
anakimbilia kwenda kujaribu kwenda kuokoa. Alivyoona umeguswa ule mpira akaamua alale chini.
Yes, Mbombo anaishia kulalamika kwamba Joakim Akamba
Umekatisha safari yangu.
kabisa. So hii ilikuwa ni maamuzi ambayo hayakuwa. Naweza nikasema kitu kimoja kwamba Joakim Akamba kwenye hii mechi hakuwa na mechi nzuri. Kwa nini hakuwa na mechi nzuri? Angalia tukio hili hapa.
Yeye ndo alisimama katikati.
Yeye ndo alikuwa katikati.
Sasa unatokaje hapa kabla tujamaliza pale?
Nataka
Tutarudi?
nataka niuanishe haya matukio mawili.
Alafu turudi pale.
Sawa, tutarudi hapo.
Sawa. Kuna jambo la kusema hapo.
Okay. Angalia tukio hili hapa lililozaa goli la Singida Big Stars. Sawa. Hii ilizaa goli la Singida Big Stars. Sasa Akamba yuko wapi? Yupo? I mean, ya ngoja nirudi nyuma kidogo. Alikuwa kwenye center circle wakati mpira unamkaribia defender wa
Singida. Wa Azam ndio.
Azam ambaye anaurudisha mpira kwa kichwa, lakini bila kuwa makini kwamba okay, hii hapa hapa mimi napataka hapa. Mpira umeanza kuchezwa na nani?
Mpira umeanza kuchezwa na Kazadi.
Kazadi. Baada ya hapo
Baada ya hapo Kazadi kadondoshwa.
amedondoshwa.
Naam.
Amedondoshwa au amedondoka?
Dondoshwa. Amedondoshwa.
Aliguswa hakika.
Ameguswa kabisa.
Twende twende twende, ngoja tuangalie marudio.
Ameguswa.
Naomba nipate replay yake vizuri. Okay, hii hapa. Mimi naipenda sana kamera ya offside. Bana, kaguswa wapi kaka? Kaguswa wapi? Wapi kaguswa? Wapi kaguswa? Ameguswa wapi? Nisaidie. Ha? Hajaguswa. Hajaguswa hapo. Naipenda sana mimi offside camera kwa sababu inakuonyesha, unasikia eh? Inakuonyesha the actual situation. Angalia mguu wa Kazadi ulipo, angalia mguu wa Ahmada. Katikati kuna kijani.
Hebu toa hizo.
Alafu iendeshe taratibu sana. Twende pole pole.
Nirudishe nyuma alafu nipeleke mbele.
Twende mbele. Rudisha nyuma kidogo alafu twende mbele taratibu. Taratibu. Tujiridhishe. Maana faida ya kipyenga cha mwisho ni hii.
Okay, na sasa naomba, okay.
Kuja kujiridhisha haya matukio.
Hapa ndipo kwenye movement ya mguu ulipo. Hapa ndipo movement ya mguu ulipo. Hiyo lens sasa mimi siitoi. Angalia hapo. Umeona mguu umeenda chini. There was no contact wakati Kazadi anaanza kwenda chini. Unaona? Angalia vizuri hapo. Umeona mguu ulipoenda, umeenda chini. Ahmada haku unamwona kabisa Kazadi anaanza kwenda chini hapo. Sawa? Kwamba there's no contact, brother. Prove me wrong. Prove me wrong hapa.
Twende tena?
Nakuomba njoo hapa.
Twende tena afu nakuja.
Sawa sawa. Njoo kwanza hapa.
Twende tumalize, nakuja. Tumalize tena kidogo, nakuja.
Alafu anauvuta mguu wake anapeleka kwenye mguu wa.
Unataka kunitolea mfano lakini
Turudie kidogo.
hebu turudie kwa spidi ya kawaida.
Ya spidi ya kawaida. Okay. Sawa.
Motion ya kawaida.
Sawa.
Twende motion ya kawaida.
Hii hapa.
Nilichokibaini, unajua wakati unasema unaisifia sana kamera ya offside hii ambayo
Inaondoaga utata mwingi mno.
inaondoaga utata mwingi mno.
Mwingi sana.
Kwa nilivyoona kwa mara nyingine tena nilivyoona, sikuona mlinda mlango Al Ahmada akimgusa. Au kwa sababu mara ya kwanza kamera zile nyingine
Ile kamera ya awali unaona kabisa kwamba Ahmada kamgusa kabisa.
ilionekana tena kwa kumkanyaga.
Hii hapa, hii hapa.
Inaonekana kwa kumkanyaga kabisa.
Hii inaonyesha kwamba
Lakini bado kuna kitu kingine nataka nikiangalie.
naam,
Huyu mchezaji kadondoshwa ama kajitupa?
kajitupa. Sasa hapa, aya, aya.
Nataka kumtazama mchezaji aliyoko nyuma ya Kazadi.
Mama, mama.
Twende tumtazame aliyekuwa nyuma ya Kazadi.
E bwana.
Aliyoko nyuma ya Kazadi. Tujiridhishe hiyo ya mwisho. Tutajua hapa.
Aha. Mpira huo
Huyu mwamba anayemfuata huyu.
huyo, aha.
Tumtazame vizuri anaishia namna gani. Basi.
Hana nani?
Imeisha kaka. Hapa.
International player.
Katumia hapa.
Aki. Amemhadaa mwamuzi.
Basi.
Sasa ndio maana mimi nikasema kitu kimoja. Mwamuzi Akamba was not in the best of his game.
Alikuwa na siku mbaya.
Katika mechi hii hapana.
Alikuwa na siku mbaya kazini.
Hakuwa na siku nzuri hata kidogo kazini, kwa sababu ameenda kuna foul nyingine tena, bahati mbaya leo sijaichukua hapa, ya waligongana bega kwa bega na ni hii nani Mbombo pamoja na defender wa Singida. Aliyekuja kumgonga mwenzake ni defender alienda kumgonga Mbombo. Sawa, lakini fauli ikaelekezwa tena Azam. Sasa nikajiuliza leo ndugu yangu vipi kulikoni?
Na hata hili tukio hili hapa la Kazadi kujitupa, maana amejitupa.
Yes. Amejitupa, ya, kajitupa.
Namwangalia msaidizi namba 2 na kibendera chake bado kiko chini muda wote.
No, hiyo mimi nitakwambia kitu moja.
Hebu nisaidie hapo.
The assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen. Sasa hii mwamuzi amekimbilia baada ya kumwona Kazadi yupo chini, alafu akakimbilia yeye bwana yeye free kick.
Akapuliza filimbi akaenda mwenyewe. Yule akatulia tu kule kwa sababu mwamuzi kaona.
Sasa angalia kama amehukumu basi angehukumu penalty, kwa sababu Kazadi kitendo cha kujitupa kaifanya ndani ya penalty area na haikuwa nje ya penalty area.
Haikuwa nje ya penalty area. Kwa nini?
Lakini inawezekana sisi tulivyoona kwenye kamera ile ya mara ya kwanza tuliona kama Ali Ahmada amemkanyaga Kazadi.
Ndio.
Mwamuzi naye huenda ameona hiyo.
Alitakiwa kumshirikisha msaidizi wake bana kama unaona?
Labda kajiridhisha na macho yake. Na kama mwamuzi ameona hiyo kwamba Ali Ahmada amemkanyaga, maanake miguu ilikuwa kwenye mstari.
No, wako ndani, angalia. Ndani. Umeona? Ni ndani.
Mguu wake Kazadi uko nje. Mguu wake wa kushoto.
Mguu upo ndani. Mguu upo ndani kabisa.
Mguu wa kushoto.
Brother, mpira ulikuwa wapi?
Hebu lete kamera ile ya offside.
Sawa, naleta hiyo offside. Nakuletea offside.
Tuangalie mguu wa Kazadi ulikuwa wapi.
Ndiyo inayotuondolea utata wote.
Inatuondolea utata wote, naam. Tuipate hiyo. Mguu wa Kazadi ulikuwa wapi? Mimi nimeona mguu wa kushoto huko nje.
Okay. Okay, twende, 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 twende.
Tujiridhishe.
Hii hapa. Hii hapa. Sawa?
Alikuwa ameingia miguu yote.
Acha ubishi, unashindana na Osman Kazi? VR ya Bongo unashindana nayo?
Hii kamera yetu ipigie saluti kidogo. Hii kamera kiboko.
Kaka mimi salute sipigi.
Mimi napiga.
Saluti kuna mmiliki wa saluti.
Kwa mimi mwanafunzi wa Kipyenga cha mwisho naipigia saluti hii kamera.
Unaipigia saluti Kipenga.
Hii Kipyenga kwa sababu kweli imetoa utata.
Asante kaka. Offside camera.
Imetoa tunarudi pale pale. Akili tu ya mchezaji ambayo ameita.
Sasa unataka nirudi tena kule mwanzo?
Twende kwenye ile tukio la mwanzo.
Tukafanya nini tena huku?
Kuna kitu nimekisahau na nataka kukuonyesha jambo kidogo ili tumalize utata kama tulivyomaliza kwenye hili.
Kwa Mbombo? Aha. Sawa.
Hili Kazadi alijirusha. Aliogelea.
Sasa hapa nakosa firimbi na kadi kwa sababu firimbi yangu na kadi yangu ameichukua nani hii? Ameichukua ndugu yetu Julin, ameweka kwenye bampa ya Kipenga. Kwa hiyo hapa itabidi nipate bana, nataka firimbi na kadi yangu naitaka anirudishie.
Tutaitoa.
Una lipi la kusema hapa?
Hilo tu nilitaka kumwangalia mwamuzi namba 2.
Okay.
Line 2. Nilikuwa nataka nimwangalie line 2. Nikaona ametulia kama ambavyo mimi mwenyewe ningetulia.
Kaka, mimi huwa roho inaniuma sana nikimwona mchezaji anatapatapa namna hii, na kweli inapokuwa amenyimwa haki yake. Unajua kazi yetu sisi waamuzi ni kusimamia haki.
Kabisa yani.
Sasa unapomnyima mtu haki yake, sawa bwana. Haya kaka, naomba nikupeleke twenzetu wapi sasa hivi? Twenzetu Dodoma au yeah.
Twende Dodoma. Twende Dodoma kwanza.
Ngoja nianze na Mohamed Mkono. Bwana, hebu niombe kitu moja, kamati ya waamuzi, hebu nifanyie mpango, nileteni sasa ndugu yangu Frank Komba, kwa sababu huyu Mkono nishamchambua sana.
Mtaalamu huyu.
Hebu nileteni sasa Frank Komba, mpeni mechi hii hapa, nimlete na yeye
Tumchambue chambue hapa.
tuonge naye.
Tumpongeze ama tumkosoe pia.
Kaka, hii sasa jamaa si alikuwa offside kabisa nani Materema? Si alikuwa peke yake. Materema alikuwa peke yake. Huyu hapa angalia, yuko peke yake hapa. Yuko peke yake, watu wote wako upande wa kule. Yeye yuko peke yake, si offside hiyo. Kaka, nilikutana na hii scenario. La, bwana, yule mwamuzi namba 1 wa Dodoma alitaka kutua ile Materema kaenda kaikosa kosa Simba, rafiki yangu. Si alikuwa ameotea kabisa. Nikafikiria, ikabidi nije nitizame upya hii mechi. Jamani, offside huwa tunaihukumu pale mpira unapotoka mguuni kwa mchezaji wa timu inayoshambulia kwenda kwa mwenzake. Tunachoangalia ni vitu vifuatavyo. Je, mchezaji aliyepelekewa hiyo pasi yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili au la? Je, mpira upo mbele yake au upo nyuma yake? Lakini akisha kuwa na zaidi ya wapinzani, zaidi ya mpinzani mmoja mbele yake, ina maana wawili, watatu, nne, 10 hadi 10, hawawezi kuwa 11, kwa sababu Wanaweza wakawa 11, wachezaji wote wanaweza wakawa mbele, wote wakaamua wakarudi
Wanaweza wakarudi wakachanganyika na golikipa pale.
wakaweka ule uwanja uliojengwa kata na makontena, wakauweka hapa, mtu hawezi kupita hapo, au sio?
No.
Sasa hapa mpira ulipokuwa unatoka kwa mchezaji wa Dodoma Jiji, tunakuja kumwangalia Hassan Materema alikuwa sehemu gani? Hakuwa kwenye nafasi ya kuotea kwa sababu Mohamed Otara ndiyo second last opponent ambayo unamwona yuko kwenye huu mstari wa njano unaopita hapo. Huo ndio mstari wa libero ambao una detect mchezaji wa pili kutoka
Golikipa au mstari wa goli ya.
goal line, kutoka goal line.
Mstari wa goli ya.
Kwa hiyo Hassan Materema hapa hata kama angekuwa peke yake pembeni kabisa, tunachoangalia, je, karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani? Wapo wapinzani wawili? Yes, walikuwepo, Mohamed Otara pamoja na Aishi Manula.
Yes, wapo na golikipa.
Kwa hiyo kama ilivyo kawaida yake, Mohamed Mkono aliondoka na move. Kukosekana kwa utulivu kwa Hassan Materema, anakosa goli hapo, au sivyo? It was a very good opportunity. Angeweza hata kumwekea Collins Opare, angemchambua vizuri kabisa Aishi Manula, lakini ndio hivyo tena
Kuna kitu anatumia Mohamed Mkono kuangalia offside trick. Na najua mzee unatutazama, utatueleza kwa sababu unafanikiwa sana kuzikamata, na sio lengo letu kukupongeza tu moja kwa moja, lakini jinsi ambavyo unaisimamia sheria nambari 11 ya offside. Anaziona sana.
hivi. Hebu ngoja ni wasiliane na bwana, umepewa kwanza mwaliko wa Akdi na ndugu yetu Nasor Hamduni, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
Hapana. Mwaliko si unaanzia kwako na unakuja huku. Sijapewa bado.
Kakangu, tafadhali naomba nimwalike ndugu yangu Omar Katanga. Okay, nitaongozana naye kuja kwenye akdi ambayo umenialika inshallah. Kaka
Wewe ni mtu mzuri.
Sheikh, sisi ni wadau wake.
Kabisa, kabisa ndio.
Najua alivyoniambia mimi, na maana ameambia seti ya kipenga cha mwisho.
Ndio manake.
Kwa hiyo crew hii tukiweza kuhudhuria akdi nitawapa details zaidi baadaye.
Na tukirudi hapa kwenye kipindi kama kawaida, mazuri yale tunayasema.
Yes. Yes. Nadhani kuna haja ya kuongea naye Mohamed Mkono, kipenga cha mwisho tumtafutie zawadi. Yeah, kuna no.
Atabweteka.
No, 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 no.
Mwache ukilisifia sana tembo,
Hapana. Sheikh, mpe yeye ili tuachie uchachu wale wengine nao watake zawadi inshallah.
tumalize ligi kwanza.
Haya, sasa hebu tuangalie tukio hili hapa. Hii ni tukio gani tena hii? Hebu ngoja tuangalie vizuri. Hii tunarudi tena kwenye Singida Big Stars na Azam. Sawa.
Ni tukio lile lile.
Hiyo
Ili tumeshalizungumza hili.
tusha. Okay. Twende Dodoma kwenye tukio la Saido Ntibazonkiza. Tunapozungumzia impeding an opponent, unaelewa nini?
Nieleweshe kwanza kabla sija nani.
Ku-impede. Impede ni kitendo cha mpinzani kuzuia mwendelezo wa mpinzani wake. Kwa mfano, upo hapa, sawa, upo hapa, mimi nataka nipite, wewe unaamua kuingia kwenye njia, una impede progress yangu
Aha. Naingia kwenye njia. Usiendelee na safari yako.
nisiweze kwenda, unanipa kizuizi. Sasa hiyo inaruhusiwa, lakini inapokuwa yule unayemzuia alikuwa anaumiliki mpira na alikuwa anaondoka na mpira, kisha wewe ukaingia kwa nia ya kuzuia, hapo ndipo tunaposema he is impeding the progress of an opponent. Impeding the progress of an opponent.
Wapi inakuja kuwa foul? Ni pale kunapokuwepo na involvement ya yule mchezaji kutaka kwenda kucheza mpira. Sasa tazama hii tukio. Okay. Umeona hii kitu?
Nimeiona.
Sawa. Alichokifanya mchezaji ni nani? Hebu nisaidie Katanga.
Ngoja mpira upigwe hapo.
Hapa mpira umepigwa huu hapa. Ametoka huku. Umeelewa kitu hapo?
Nimekuelewa.
Kilichofanyika hapa ni katika madefender wawili wa Dodoma Jiji wametumia njia gani kuweza kuondoa hatari hii. Mmoja kaamua kwenda kumondoa. Sawa?
Kamtoa kabisa pale.
Amemwondoa njiani asiweze kwenda kuendelea na msafara wake. Halafu wa pili ndio akaenda kucheza mpira. Ingekuwa huyu aliyemsukuma Saido akaslide akaucheza ule mpira, tungesema kwamba it was a challenge for the ball. Ali challenge kwa ajili ya mpira.
Ya kupata mpira.
Lakini hapa nia haikuwa yeye kucheza mpira, ilikuwa ni kumzuia Saido asiende mbele, mwenzake ndio akacheze, akaondoka na mpira.
Akanufaika akaondoka.
Kwa hiyo alitakiwa kuhukumiwa kwa direct free kick ndani ya penalty area ambayo it materializes to a penalty kick. Hii ilistahili kuwa penalty. Sasa dada yangu tatu, vitu kama hivi tunakutegemea kuona ukivihukumu ili not only hizo timu zipate stahiki zao, lakini hata yeye ajijengee himaya ya utekelezaji wa sheria kwa mujibu wa sheria. Sawa kaka? Tia neno hapo.
Sitii neno kwa maana ya kwamba maamuzi aliyoyatoa alipaswa kutoa penalty.
Okay.
Wakati naitazama hii mechi mwenyewe binafsi tu, nimekaa na wenzangu tunatazama, nikawaambia hii ni penalty.
Okay. Ala.
Yaani ndio niliwaambia na wakaniambia kwa nini. Sasa mimi sikufafanua kama wewe, wewe umefafanua sasa kitaalamu zaidi, lakini mimi nilisema kabisa kwamba Saido anakwenda na mpira na anaelekea golini na akaja akazuiwa asiendelee.
Okay.
Mmoja kaniambia kwamba ni fair challenge, nikabishana naye kidogo, lakini kwa jinsi ulivyofafanua kwamba kama yeye aliyemsukuma na angeenda kuucheza mpira,
Angeslide kucheza. Yes. Hii ndio fair challenge.
na hiyo pia mwamuzi si angeangalia kama ni fair challenge ama
Yeah, lakini exactly ukitumia nguvu ya ziada kumblock hapa intention, Omar, it's very clear kwamba intention ya defender wa nani wa Dodoma Jiji haikuwa ni kucheza huo mpira, bali ni kumzuia tu Saido, kwa sababu angalia, yes, angalia Fine. Saido mpira anaupiga kwenda wapi?
Mbele
Okay. Defender anakwenda wapi?
anamwangalia Saido sasa badala ya mpira.
Anamfuata Saido, haufati mpira.
Mpira, naam.
Hakuwa na nia ya kucheza mpira, yeye nia yake Saido asiende.
Kumzuia. Sawa kabisa kabisa.
Very clear, ilistahili kabisa kuwa penalty hapo.
Ilistahili kuwa penalty ya. Na mimi naunga mkono.
Kaka, muda haujaisha. Nasikia usingizi leo. Haya, tuje hapa. Okay. Tanzania Prisons, Ihefu. Hivi unafahamu kwamba Ihefu ya wapi?
Ya Mbarali Mbeya.
Kuna jina Nurdin Suleiman sema manini?
Mbongo Maji.
Mbongo Maji ni jina la utani la Ihefu, au sivyo? Lakini kuna eneo ambao Ihefu anatokea.
Ni wapi?
Hebu ngoja.
Mimi nafahamu unatoka Highland Estate, ndio uwanja wao uko Mbarali.
Yes. Yes. Ile eneo ina jina yake fulani imenitoka. Tutamwambia na nini Nurdin atatukumbusha katika mechi ijayo anayotangaza atatukumbusha.
Atasema naam.
Sawa. Sasa good decision of a penalty kick. Very good decision kuhusiana na penalty. Sawa. Lakini why hamna kadi nyekundu? Kwa nini hakuna kadi nyekundu? Mtego huo. Au umenijibu?
Hakuna kadi nyekundu kwa sababu
Striker alikuwa anaenda wapi?
kufunga aenda kupeleka, anaelekea golini ndio.
Alikuwa anaelekea golini. Sawa. Goalkeeper kafanyaje?
Golikipa kaja akamcheza yeye badala ya kucheza mpira. Ni penalty clear.
Aha.
Hakuna kadi nyekundu kwa sababu kuna wakati uliniambia waamuzi mnaangalia kwa utashi wenu. Kuna wakati mnafanya maamuzi kwa utashi wenu. Unaamua nitoe kadi nyekundu na penalty ama nitoe penalty peke yake.
Kuna vipengele.
Sikumjaji sana mwamuzi, sikumjaji sana, lakini nadhani aliona wacha penalty inatosha peke yake.
Kuna vipengele. Hapana.
Sasa hoja inakuja akikosa hiyo penalty yenyewe,
Alihukumu sawa kabisa mwamuzi hapa kutoa kadi nyekundu kwa sababu moja. Intention ya goalkeeper pale, je, ilikuwa ni kwenda kucheza foul au kudaka mpira?
intention yake kudaka mpira.
Ukitaka kujua kwamba intention ilikuwa ni kudaka mpira, angalia mikono hapa inavyokunjwa hapo hapo hapo. Hebu ngoja tuipe kidogo. Umeona hiyo mikono ilivyokunjwa? Hiyo ni ishara ya mkono ambao anaenda kudaka mpira. Wewe si goalkeeper kaka?
Ndio.
Eh? Si ndivyo tunavyokunjaga mikono unapotaka kudaka mpira hapo.
Ndio hivyo hivyo ya. Naam.
Lakini bahati mbaya mshambuliaji akawahi kudonoa ule mpira, mguu wake ndio ukaenda kwenye mikono. Sasa intention of the defender, of the goalkeeper was to play the ball, but the striker akazidi kumpa striker akamzidishia ujanja, akawahi kucheza ule mpira. So inapotokea intention ya goalkeeper ilikuwa ni mpira, au sio? Hutoi kadi nyekundu. Hakuwa na intention ya kumdondosha.
Kucheza foul.
Bahati mbaya amechelewa, unaishia kumwonyesha yellow card. Hapa alistahili kadi ya manjano.
Aha. Alistahili apate na kadi ya manjano.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Osman Kazi kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Basi mtazamaji, tumefikia mwisho wa Kipyenga cha mwisho.
Alhamdulillah.
Mimi ni Omari Katanga, tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa. Aidha nitakuwa mimi au atakuwa pekee yake Mwamba, vyovyote itakavyokuwa, lakini
Shehe wangu usianze, usianze, usianze. Jamani, narudi naye huyu.
usiku mwema.